Jambo mtazamaji wa Uchumi TV, pesa mkononi, popote unapoendelea kutufuatilia. Karibu katika taarifa zetu za hivi punde. Na taarifa zilizotufikia hivi sasa ni kwamba jeshi la Israel limethibitisha kumuua kiongozi wa kundi la Hezbollah. Taarifa zilizotufikia zinasema kamanda mkuu wa kijeshi wa kundi la Hezbollah ameuawa katika shambulio la kombora la Israel katika mji mkuu wa Lebanon, Beirut, siku ya jana Ijumaa, katika uhasama unaoongeza hofu ya vita kamili. Hezbollah imethibitisha kifo cha Ibrahim Akil baada ya Israel kusema kuwa alikuwa mmojawapo wa viongozi kadhaa wakuu wa kundi hilo aliyeuawa katika shambulio hilo. Hapo awali maafisa wa Lebanon walisema kuwa takriban watu 14 waliuawa na makumi ya wengine wengi kujeruhiwa katika shambulio hilo lililotekelezwa katika eneo la Danihe lenye watu wengi na ambao ni wa ngome ya kundi hilo linaloungwa mkono na Iran. Afisa mkuu wa Umoja wa Mataifa ameonya kuwa eneo la Mashariki ya Kati limo katika hatari ya mzozo ambao utakuwa mkubwa zaidi ya uharibifu ambao tayari umeshuhudiwa katika eneo hilo mpaka sasa. Huko Beirut, jengo moja la makazi liliporomoka na mengine kuharibiwa wakati wa shughuli hilo. Huko Beirut kulikuwa na matukio ya mshike mshike, timu za dharura zikikimbilia eneo la shambulizi kuwaokoa baadhi ya wananchi walioangukiwa. Na wanachama wa Hezbollah walisimamisha shughuli za mitaani, wengine wakionekana kutokuamini, huku shambulio hilo likiwakilisha pigo lingine la kufedhehesha ndani ya wiki moja ambalo lilishuhudia vifaa na redio za mawasiliano vya kundi hilo zikilipuka. Makumi ya watu waliuawa na maelfu kujeruhiwa katika mashambulizi hayo yanayoaminika kuratibiwa na Israel. Shambulio hilo la Ijumaa ni la kwanza kuilenga Beirut tangu Julai, wakati mkuu wa jeshi la Hezbollah Fuad Shukr alipouawa. Katika taarifa yake, msemaji wa jeshi la ulinzi la Israel IDF Daniel Hagari alisema Akil, kamanda mkuu katika vikosi vya wasomi vya Hezbollah vya Radwan, aliuawa pamoja na watendaji wakuu wakiwa kwenye mkutano. Hagari alisema, namnukuu, walikuwa wamekusanyika kwenye jengo moja la makazi eneo la chini ya ardhi katikati mwa kitongoji cha Dahia kusini mwa Beirut, wakijificha miongoni mwa raia wa Lebanon wakiwatumia kama ngao. Mwisho wa kunukuu. Msemaji wa IDF aliongeza kuwa watu waliouawa walikuwa wanapanga mashambulizi ambapo Hezbollah ilinuia kujipenyeza katika jamii za Israel na kuua raia wao wasio na hatia. Mnamo mwezi Aprili, Washington ilisema kuwa inamtafuta Akil ambaye pia anajulikana kama Taisin, na ilitoa zawadi ya kifedha kwa mtu yeyote mwenye taarifa zinazopelekea kutambuliwa kwake mahali, kukamatwa na au kutiwa hatiani. Alikuwa akitafutwa na Marekani kutokana na kuhusika kwake na cheo alichonacho ndani ya kundi la Hezbollah ambalo limetangazwa kuwa shirika la kigaidi na Israel, Uingereza, Marekani na nchi nyinginezo. Mnamo mwaka 1980 alikuwa mwanachama wa kikundi kilichopanga shambulio katika ubalozi wa Marekani huko Beirut na kambi ya wanamaji. Mnamo mwaka 2019 Marekani ilimtaja Akil kama gaidi, na tovuti ya Wizara ya Sheria inasema inahudumu katika baraza kuu la kijeshi, anahudumu katika baraza kuu la kijeshi la Hezbollah, baraza la Jihad. Mtazamaji wa Uchumi TV, kundi hilo lilianzishwa mwanzoni mwa mwaka 1980 na katika eneo lililotawaliwa na Washa, Iran, ili kupinga Israel. Wakati huo wanajeshi wa Israel walikuwa wamekalia kwa mabavu kusini mwa Lebanon wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo. Mapema siku ya Ijumaa, Hezbollah ilisema kuwa ilianzisha mashambulizi katika maeneo ya kijeshi kaskazini mwa Israel. IDF ilisema roketi 140 zilirushwa kaskazini mwa nchi hiyo, huku polisi wa Israel wakitoa onyo kuhusu uharibifu wa barabara.
Hilo lilitokea baada ya Israel kufanya mashambulizi makubwa ya anga kusini mwa Lebanon, ikisema kuwa ndege zake za kivita zilishambulia zaidi ya roketi 100 za Hezbollah na maeneo mengine ya kigaidi, ikiwa ni pamoja na kituo cha kuhifadhi silaha. Mapigano ya kuvuka mpaka kati ya Israel na Hezbollah yaliongezeka tarehe 8 Oktoba mwaka 2023, siku moja baada ya shambulio ambalo halijawahi kushuhudiwa dhidi ya Israel kutekelezwa na wapiganaji wa Hamas kutoka Gaza, wakati Hezbollah iliposhambulia maeneo ya Israel ikionyesha kuunga mkono wa Palestina. Tangu wakati huo, mamia ya watu, wengi wao wakiwa ni wapiganaji wa Hezbollah, wameuawa katika mapigano hayo ya mpakani, huku makumi ya maelfu pia wakikimbia makazi yao katika pande zote za mpaka. Mtazamaji wa Uchumi TV, hivi majuzi Israel iliongeza kurejea kwa watu waliokimbia makazi yao kutoka kaskazini mwa nchi hiyo kwenye orodha ya walengwa katika vita, na Wizara ya Ulinzi kupitia waziri wake Yoav Gallant alisema siku ya Alhamisi kwamba nchi yake inaingia katika awamu mpya ya vita ikizingatia zaidi upande wa kaskazini. Mtazamaji wa Uchumi TV, kwingineko habari zilizotufikia ni kwamba zaidi ya watu 70,000 waliojitolea kupigana dhidi ya Urusi wamefariki Ukraine. Zaidi ya watu 70,000 wanaopigana katika jeshi la Urusi sasa wamefariki nchini Ukraine kulingana na data iliyochambuliwa na BBC. Kwa mara ya kwanza watu wa kujitolea raia ambao walijiunga na vikosi vya jeshi baada ya kuanza kwa vita sasa wanaunda idadi kubwa zaidi ya watu waliouawa kwenye uwanja wa vita tangu uvamizi wa Urusi nchini Ukraine uanze mnamo 2022. Kila siku majina ya waliouawa nchini Ukraine, kumbukumbu zao na picha kutoka kwa mazishi yao zimekuwa zikibandikwa na kuchapishwa kote Urusi kwenye vyombo vya habari na kwenye mitandao ya kijamii. BBC Kirusi na tovuti huru ya Mediazone wamekusanya majina haya pamoja na majina kutoka vyanzo vingine vya wazi, ikiwa ni pamoja na ripoti rasmi. Taarifa hiyo imechapishwa ikisema, tumetambua majina ya wanajeshi 70,112 wa Urusi waliouawa nchini Ukraine, lakini idadi halisi inaaminika kuwa kubwa zaidi. Baadhi ya familia hazitoi hadharani maelezo ya vifo vya jamaa zao, na uchanganuzi wetu haujumuishi majina ambayo hatukuweza kukagua au vifo vya wanamgambo ambao hatukuweza kuthibitisha katika miji ya Donetsk inayokaliwa na Urusi na Luhansk mashariki mwa Ukraine. Kadhalika, kuhusiana na vita hivyo, katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg katika hotuba yake ya kuaga kabla ya kuondoka katika wadhifa wake alisema kuwa kupatikana kwa amani nchini Ukraine kimsingi kunategemea kiasi cha silaha zinazotolewa kwa Kiev. Stoltenberg pia alibainisha kwamba kuwa mazungumzo ya amani yatalazimika kufanywa kwa kushirikisha Urusi, na alionyesha imani kuwa Ukraine itakuwa mwanachama wa muungano huo. Nguvu ya kijeshi ni sharti la mazungumzo, ndivyo alivyosema kiongozi huyo. Amesema lazima tuzungumze na majirani zetu bila kujali hilo linaweza kuwa gumu kiasi gani, lakini mazungumzo yanafanya kazi pale tu yanapoungwa mkono na ulinzi mkali. Hilo linaonekana wazi katika kesi ya Ukraine. Wakati huo huo, nguvu za kijeshi zina mapungufu yake zaidi ambayo inaonekana wazi katika mfano wa Afghanistan, aliongeza. Kuipa Ukraine silaha zaidi kutaweza kumfanya Putin atambue kwamba hawezi kupata anachotaka kwa nguvu na kuifanya iwe gharama kubwa sana, kiasi cha kwamba atalazimika kukiri kwamba Ukraine ina haki ya demokrasia ya kubaki kuwa nchi huru ya demokrasia. Mtazamaji wa Uchumi TV, ni mwisho wa habari zilizotufikia hivi punde. Endelea kukaa karibu kabisa na mitandao yetu, lakini endelea kutufuatilia hapa YouTube. Mimi ni Fabius Kravel. Habari za hivi punde nyingine zitaendelea kukujia, usitoke hapo. Asante na kwaheri kwa sasa.